Ebana, mzigo wetu unaanzia katika kijiji fulani cha Kimange ambapo tunakutana na bidada wa kuitwa Anita, bidada ambaye anaishi na mama yake, kaka yake Igoze pamoja na mdogo wake wa kuitwa Ifi. Basi siku hiyo wameamka na furaha, maana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa mama yao. Wakawa wamemwandalia keki hapo na nini, shamla shamla zikiwa zinaendelea, mara mjomba Anko Ikenga anafika. Huyu mjomba wao ni kaka yake tumbo moja na mama yao kina Anita. Yeye ni tajiri sana, amejipata na maisha yake mjini huko. Akawa amekuja na zawadi ya gari kwa dada yake. Basi dada mtu hakuamini kama mdogo wake Ikenga amemzawadia gari. We, hii ya kwangu? Ndiyo dada, ya kwako hii, ingia ndani. Siamini, naenda kuwa dereva wa familia. Egoze akaropoka. Huyu ndio kaka yao na kina Anita, kijana wa kwanza kabisa katika hii familia. Ebana, furaha ilitamalaki katika familia hii ya kina Anita. Anita naye akatamani aingie kwenye gari, lakini mjomba akamzuia. Basi Yanko akaubana mlango wa gari kwa sekunde kadhaa na kuufungua, lakini kuna hali ya tofauti mama akatoka nayo na hakuna aliyegundua zaidi ya Anko Ikenga. Ebana, pati likaendelea, vibe kama lote, lakini usiku wake bidada Anita akaota ndoto ya ajabu sana kuwa mama yake alikuwa anataka kuingia katika jeneza fulani hivi, lakini yeye akamzuia, akaingia yeye Anita badala ya mama yake. Hapo hapo akashtuka Anita. Kushtuka anamkuta mama yake anakohoa sana kiasi cha kukosa usingizi. Akashindwa kuelewa mama ana shida gani? Mama, mama, una shida gani? Ngoja nikimbilie maji mama. Mama akamzuia, akamwambia usihangaike Anita, siwezi kupona binti yangu, ila nakuomba kwenye mazishi yangu kaka yangu Ikenga asisogee, hata maiti yangu asiione wala kuikaribia. Mama baada ya kusema hayo akakata moto. Anita ndiyo kupiga makelele, mama, mama, mama. Ndugu zake wakafika, Igoze pamoja na Ifi mdogo wao wa mwisho. Ebana, ulikuwa ni msiba mzito katika familia hii ya kina Anita. Usiku huo huo, Anko Ikenga akiwa amejipumzisha na mkewe akapata taarifa kutoka kwa Igoze kuwa dada yake amekata moto. Basi kumekucha, Anko Ikenga akiambatana na familia yake ikabidi watie maguu msibani. Wamefika tu, bidada Anita anamvaa Anko Ikenga. Umefuata nini hapa? Umefuata nini msibani? Na kuuliza anko, ama umekuja kumaliza ulilolianza? Hmm? Kila mmoja akaduaa kwanza, maneno ya Anita hawayaelewi. Anita, Igoze anajaribu kumtuliza dada mtu. Niache Igoze, anko ni muuaji, kamuua mama. Nisikilize anko, mimi ndio Anita binti wa Opiagiri, nitahakikisha unalipa ulichokitenda, utalipa na kuambia. Ebana, kila mmoja aliyefika msibani akabaki mdomo wazi kwa moto Anita aliyomuwashia Anko Ikenga. Sasa kimbembe ikawa ni mazishi bwana. Anita anakumbuka mama yake wakati anakata kauli alimwachia maagizo kuwa kaka yake ambaye ndio Anko Ikenga asiukaribie kabisa mwili wake na asishiriki shughuli za mazishi. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea, Anita mwili wa mama yake kauficha. Hakuna anayefahamu ulipo zaidi ya yeye na ndugu zake kina Ifi pamoja na Igoze kaka yake. Anko Ikenga akiwa hana hili wala lile, ameketi na wazee wanafanya taratibu za mazishi, ndio wazee kumsanua, bwana, mwili hatujui ulipo, mwili wa dada yako hatujui ulipo, binti Anita ameuficha na amesema hataki kukuona ukishiriki taratibu za mazishi ya mama yao. Sasa anachokizungumza Anita juu ya Anko Ikenga ni kweli. Anko Ikenga ndiye amehusika na kifo cha dada yake ambaye ni mama yao na kina Anita. Na Anko Ikenga ni tajiri sana mjini huko, lakini utajiri wake unahusishwa na kafara. Amekuwa akitoa kafara ndugu zake ili kufanikiwa zaidi. Sasa alivyosikia kuwa Anita amezuia mwili wa mama yake, bana, alishtuka, maana kafara yake ili itimie lazima aupate mwili wa marehemu, atoe moyo ili akakamilishe kafara yake katika kilinge chao huko, na ndipo maiti izikwe, vinginevyo anahesabika hajatoa kafara. Basi kamvagaa Anita na kutaka aelezwe mwili wa dada yake uko wapi. Anita akampasua makavu, hautokaa ujue mwili wa mama yangu uko wapi, labda mimi sio Anita. Ametoka baba mtu, binti yake akaingia, akaanza kumsema Anita, oh, baba yangu amekuwa mwema kwenu, amewasomesha, anawalipia bili zote, chakula anawajazia ndani. Haya ndiyo malipo unayomlipa Anita, kumtusi na kumsemea uongo.
Anita akanyanyuka akamwambia, kuwa na adabu, wakubwa wanapozungumza jishikilie, hakuna unalolijua mbwa wewe. Sasa baada ya Anko Ikenga kuzinguana na Anita, akarudi kwake bwana, akavurugwa, ana mawazo hatari. Anita amekuwa mwiba kwake. Anita amekutuhumu kuhusika na kifo cha mama yao. Mbona upo kimya, hausemi kitu mume wangu? Mke hajui kama utajiri wa mumewe unanuka damu za watu. Ni jambo ambalo analifanya kwa siri sana Chifu Ikenga. Na hapo ndani ana chumba chake cha siri ambacho muda wote kimefungwa na funguo anatembea nayo. Basi humo ndio huwa anafanya ibada zake za kishetani pamoja na kukutana na miungu yake. Mkewe ni kama kuna jambo kaanza kushtukia hivi kutokana na yanayoendelea msibani na vile mumewe amepagawa mwili wa dada yake kufichwa. Lakini akajitetea kuwa yeye ni mtu tajiri, anafahamiana na wafanyabiashara wakubwa, viongozi wakubwa nchini, na kwenye msiba wa dada yake lazima wafike kutoa salamu za lambilambi. Lazima msiba uwe na hadhi, nimpumzishe dada yangu katika hali ya heshima. Itakuwa sio picha nzuri wasikie mazishi dada yangu yalifanyika kimaskini, msiba ulikuwa wa hovyo. Anita bado binti mdogo sana, hawezi kuharibu jina langu kipumbavu namna hii. Usiku huo huo, upande wa pili kwa kina Anita huku, mzimu wa mama ukamtokea Anita na ukamsisitiza jambo lile lile kuwa afanye afanyavyo kivyovyote vile Anko Ikenga asijesogelea mwili, yeye ndio kahusika na kifo changu Anita. Lakini mama, hii vita ni kubwa mama. Anko Ikenga ana kila kitu, nawezaje kupambana naye? Mimi sina chochote mama. Utaweza binti yangu. Mzimu ukatoweka. Mara Anita anashtuka usingizini. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Basi turudi kwa Anko Ikenga, yeye akaitwa wanakofanyaga ibada zao za kichawi, akakutana na Grandmaster, akawa ameelezwa kuwa ana siku 10 pekee awe amekamilisha zoezi lake la kafara, vinginevyo miungu haitakuwa na msamalia mtume, atauawa Anko Ikenga. Sasa Ikenga kwenye hichi kilinge chao ana cheocheo fulani hivi, yani ukimtoa Grandmaster anafuata yeye Ikenga. Sasa kuna washirika wenzie wanatamanigi sana nafasi alionayo Ikenga. Kwa hiyo waliposikia habari zinazoendelea msibani kuwa bidada Anita amezuia maiti kwa kuificha ili anko wake Ikenga asiipate na asishiriki mazishi, kwao ilikuwa ni furaha na kicheko, maana wanajua kama jambo litaenda hivyo hivyo Ikenga atauawa na wao watakuwa katika nafasi nzuri ya kupata cheo chake. Basi mpango wao ukawa ni waonane na Anita ili wamsaidie kuhakikisha mwili wa marehemu mama yake usiweze kuonekana na Anko Ikenga. Itakuwaje? Tusonge nayo mtu wangu kujua zaidi. Ikenga baada ya kupewa siku 10 pekee kukamilisha kafara, basi akaanza kufanya kila njia kuhakikisha anaupata mwili wa dada yake. Akaanza kwa kumpatia hongo kaka yake na Anita Igoze ili afunguke walikohifadhi mwili. Na Igoze ni kaka yake ndiyo na Anita, lakini ni lofalofa tu, yani kwao Anita pekee ndio mtu anajielewa. Basi baada ya kwenda kuonana na Anko Ikenga na kupatiwa kibunda cha maana, Igoze akawa ameuza kodi mwili ulipohifadhiwa. Ikabidi watumwa vijana chap kwenda mpaka eneo la tukio kuchukua mwili, lakini isivyo bahati upande wao, kumbe Anita ni mjanja bwana, alijua kabisa hakuna siri ya watu watatu. Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza alipohifadhi mwili akawa amehamisha na kwenda kuhifadhi sehemu nyingine ambako hata ndugu zake Ifi pamoja na Igoze hawajui. Kwa hiyo vijana wa Anko Ikenga wakawa wameambulia patupu mtu wangu. Anko Ikenga alimaindi sana Igoze kumuingiza mkenge, akamtukana sana siku hiyo walivyokutana, na tusi lililomuuma sana Igoze ni kuambiwa kuwa yeye ni sawa tu na mwanamke katika mavazi ya kiume. Tena bora dada zako wana akili, wewe ni kichwa mchungwa kabisa, wewe ndio mkubwa wa familia, unaendeshwaje na dada yako? Basi akatoka na moto Igoze akaenda kumvaa Anita, wakazinguana kinoma, yani nusu wazichape. Anko Ikenga baada ya kumtumia Igoze na kukwama, akahamia kwa wazee wale wazee wa ukoo wale. Kuna wazee fulani wawili akawa amewatia vibunda na akawaomba waende kumshinikiza Anita juu ya taratibu za mazishi kulingana na tamaduni zao, ipangwe tarehe na Anko Ikenga awepo kushiriki shughuli za mazishi. Basi wakachukua vibunda vyao mzee, wakawakusanya na wazee wao wengine wakaenda kuonana na Anita, lakini Anita msimamo wake ukabaki ule ule kuwa hata sema mwili wa mama yake upo wapi na hayupo tayari kwa mazishi hivi sasa. Sihitaji ufahari kwenye mazishi ya mama yangu, ni mama yangu, nitamzika siku yoyote nitakayoona inafaa pasipo uwepo wa mjomba. E bana, siku zinazidi kuyoyoma. Kumbuka alipewa siku 10 pekee Ikenga, na leo zimekatika siku 3, hamna alichokifanya cha maana. Akaamua amfuate Anita. Anita, nimechoshwa na huu utoto unaoendelea na nimekuja kukupa onyo la mwisho. Ni kweli mama yako nimemuua mimi na bado ninahitaji maiti yake.
Kwa sababu nina shida na moyo wake ili kukamilisha kafara yangu. Si ndio ulichotaka kukisikia? Sasa nimefunguka na siogopi lolote kwa sasa. Ukiamua kuyazagaza yazagaze. Cha muhimu hapa ni maiti ya mama yako. Anko, nilikuheshimu sana kabla, lakini sasa nakuona takataka. Na bora umekiri mbele yangu kuwa ulimuua mama kwa kinywa chako. Sasa kama alivyoagiza mama yangu siku anakata kauli, hautakaa uione maiti yake mjomba. Sijali lolote, nitahakikisha napambana kufa na kupona, kutunza ahadi niliyomwekea mama yangu siku anakufa. Anita, sijawahi kupoteza pambano kwenye maisha yangu. Si unataka vita? Tupambane sasa. Mwanaume akakwala kwenye ndinga akateleza, akamwacha Anita ameduaa. Aliyoyasikia ni mazito na yajayo yanatisha pengine. Basi siku hiyo amelala ndani vizuri tu Anita. Kumekucha anajikuta yuko mtaa wa pili tena jalalani. Amefikafikaje haelewi. Mabalaa ya Anko Ikenga ndio yameanza nini? Haya, baadaye siku hiyo hiyo akapata ugeni Anita. Kuna besti yake walisoma naye primary, sekondari mpaka chuo. Ni marafiki wa karibu sana, japo besti yake yeye ana maisha yake mjini huko na amejipata, ana maisha mazuri tu kumliko Anita. Sasa Anita akashangaa, besti yake amejuaje anaendelea kwenye familia yake na hajawahi kumfungukia chochote, hata habari za msiba hajawahi kumwambia, maana msiba umekuja ghafla na una mauzauza mengi, kwa hiyo amevurugwa Anita. Besti akadai lengo la ujio wake ni kumsaidia Anita, maana anatambua anayopitia. Sio wewe asubuhi ya leo umejikuta jalalani Anita, na jana ulilala ndani. Ndiyo, umejuaje? Najua yote unayopitia na niko hapa kukusaidia kama rafiki yako. Sihitaji hata mia yako. Nachotaka tu ni utayari wako, utuonyeshe mwili wa mama yako ulipo, tukusaidie kuuficha katika usalama zaidi. Anita, wewe tuamini, hii vita ni kubwa Anita, utaishiwa fedha za kuhamishahamisha maiti, itakuwaje baada ya hapo? Anita akiwaza kwa habari ya pesa, anaona ni kweli pesa zinaenda kumuishia, lakini akawa ana mashaka na besti yake isije ikawa ametumwa na Ikenga amuingize kingi. Akagoma Anita. Kesho yake anapokea simu namba ngeni, anaambiwa hamisha mwili wa mama yako haraka, Anko Ikenga amesanukia ulipo. Wewe ni nani? Fanya haraka, kunijua mimi haisaidii kwa sasa. E bana, chap chap Anita ikabidi afanye kuhamisha location maiti ya bi mkubwa. Ile anatoka tu kweli bwana, wanapishana na vijana wa Ikenga ndio wanaelekea. Do, angechelewa tu kingeumana leo. Basi Ikenga anapewa taarifa na vijana wake, bwana, mwili umehamishwa tena. Alihisi kuchanganyikiwa Ikenga, akatukana sana kwenye simu. Haya, kesho yake Anita akiwa anajiandaa na mtoko, ana mtoko fulani hivi na boyfriend wake wa kuitwa Kevin. Mara anaanza kuona mauzauza kwenye kioo, taswira yake mwenyewe ikaanza kumtisha na kumkaba. Ashukuliwe Kevin boyfriend wake. Baada ya kufika tu ile hali ikawa imetoweka. Akatulia Anita na baadaye wakaendelea na ratiba yao ya mtoko, lakini wakiwa barabarani wanatembea wanabibishana hapa na pale, mara ghafla inatokea gari ndogo ikawapiga mkasi, wakatoka vijana wenye silaha. Anita akawa ametekwa. E bwana, je, ni nani kamteka Anita? Na tukumbuke Anko Ikenga akabakiza siku 4 pekee akamilishe kafara yake, vinginevyo anakufa. Itakuwaje mwisho wake? Usikose sehemu ya pili, mtu wangu. Bye bye.